Atakufanyia mambo utashangaa.
Kabisa.
Kila akija yeye, mwanaume gani? Mwanaume gani? Waone wenzako. Sasa mwanaume ukishamwambia hivyo umemtukana pakubwa. Nataka niwaambie nyinyi wa mama, hayo maneno msiyatumie, ni matusi. Unamwambiaje mwanaume eti wewe huwaoni wanaume wenzako? Wewe, hayo ni matusi, unanitukana tena, unanitukana kweupe, bora ukanitukanie chumbani. Hapo unamtukana mbele ya watoto. Yaani umemuondolea heshima yake. Atakununulia kitenge sasa. Anasema nipeleke kwa huyu mtu wa nini? Manunguniko yamefanya hata wababa wengine wasirudi mapema nyumbani. Maana wakirudi redio linafunguliwa. Yaani yuko mlangoni tu. Sasa ulipoondoka ukuacha hela ulifikiri tutakula nini? Si uniache mwenzako kwanza niende. Nikae walau hata ninywe maji. Manunguniko. Manunguniko. Unasema nafunga mara tatu kwa wiki. Sawa, unafunga lakini una manunguniko. Kwani kufunga unafikiri kunazuika? Bwana ameamua tu wewe akutese kwa sababu una manunguniko. Funga, manunguniko yaache. Mimi nasema kama kuna kufunga na kuomba, funga na kuomba yaondoke nini? Manunguniko. Alafu baraka zitakuja. Baraka zitakuja. Baraka zitakuja. Mimi naona mwanamke wengine wana hekima, akija mwanamke, nakwambia hivi, mimi kuna siku moja nilinunua nguo ya 180,000. Kwa mara ya kwanza suti ya mke wangu. Ready made. Unajua tulienda mahali akaniambia, mume wangu, unajua wewe unafahamu vitu vizuri. Mimi nakwambia unafahamu vitu vizuri na unajua kuchagua vitu vizuri. Hebu leo kanichagulie kitu kizuri. Na mimi nifurahi. Yaani moyo wangu ufurahi. Mzee aliposema hivi, ile hali ya wanaume ikaja, nikamwambia pote mbali. 180,000. Mwanaume nikaachia kuonyesha ujeuri. Yaani kuna wakati unaamua tu kwa jeuri. Jamani, amina. Kanisa la Bwana, amina. Yaani wewe unajua mama kama huyo hata anapopakua mboga kwenye bakuli lako la nyama lazima akuzidishie. Utasikia anambia hii ya baba, ya baba. Sasa usifikirie anasema hivyo tu, lazima uwe umefanya jambo. Lakini kama hujafanya ni mifupa tu mzee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Manunguniko. Manunguniko. Manunguniko huleta roho ya mauti. Ile Hesabu tunamalizia na andiko letu Hesabu 14 mstari wa 2. Anakisema kisha wana wa Israeli wote wakanungunika, wakamnungunikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakaambiana, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Manunguniko yako tayari kukufanya uone ni heri kufa kuliko kuishi. Mtu yoyote anayesema yaani mimi hapa nilipo ni afadhali tu nife, yaani huyo ndani kuna manunguniko. Wewe angalia wana wa Israeli wanasema hivi, ni heri tungefanya nini kwenye jangwa lile kuliko sasa. Kwenye hali ya kawaida pale walipokuwa palikuwa na ubaya gani? Kwanza wako salama, wako mikononi mwa Mungu. Mungu amewachukua kwa mpango wake. Sikiliza, Mungu amekuokoa kwa mpango wake, sio mpango wako. Mungu anakupa fedha na nafasi kwa mpango wake. Kaa kwenye mpango wa Mungu, uone Mungu anataka kufanya nini. Unanielewa? Ukikaa hivyo, nataka nikwambie wewe ni baraka ya Bwana. Na kama ni baraka ya Bwana, Hautakaa upauke. We are blessing. As a church we are blessing. As we blessing, sisi ni baraka. Na kama ni baraka, baraka haijawahi kunung'unika, baraka haijawahi kupauka. Wewe ni baraka, kaa kama baraka. Unapofanya kazi ya Bwana ifanye kama baraka. Unafanya kwa jeuri, kwa sababu we are blessing. We are not cursed, we are blessing. And we serve our blessing God. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia, ni Mungu wa baraka, ni Mungu anayebariki. Haijalishi wewe umejitazamaje. Nataka leo badilishe mtazamo wako ya kwamba wewe ni baraka, wewe ni baraka. Unapotembea ione hiyo baraka, na ukiiona hiyo baraka, Bwana anaifanya kuwa kweli. Nisikilize, vile uonavyo ndivyo ulivyo. Unanisikia? Kuna picha unayo kuhusu wewe. Usipobadilisha hiyo picha, huwezi kubadilika. Hata kama unafanya maombi asubuhi na jioni, kuna picha imetengenezwa kwako kwamba wewe ni laana. Hiyo picha inakusumbua. Unachotakiwa ni kuiondoa ile picha, uiweke picha ya Mungu anayebariki. Unapotembea useme nina Mungu, unapokaa useme nina Mungu, kwa sababu ile picha ndiyo Mungu. Au unaposema Mungu yuko pichani, anakuona na kama unavyomuona. Unaposema Mungu wewe ni Bwana, aone picha ya Bwana ipo ndani yako. Unasema Mungu ni Bwana wakati kwenye picha una kikaragosi. Unaelewa jambo hili? Kwa sababu Mungu hawezi kufanya zaidi ya picha yako. Unanielewa? Na wewe huwezi kuwa zaidi ya picha yako. Kuna picha umeitengeneza. Una picha ya kuambiwa wewe huwezi. Yaani ndani yako kuna jambo limekaa kwamba wewe hutakaa uweze. Hiyo ndio picha ulio nayo. Sasa unaenda mbele za Mungu, Bwana nitokee. Hata kutokeaje, haribu ile picha kwanza. Kwa sababu kila Mungu akiangalia anaona ndani yako kuna picha huwezi. Na wewe unaomba. Sasa anasema huyu nampaje? Kwa sababu tayari ndani anasema hawezi. Na mimi natoaga ndani kwanza, halafu kinatoka nje. Nataka nimtoe huyu mtu. Hebu badili hiyo picha, badili huo mtazamo, badili hiyo picha. Unapobadili hiyo picha, Mungu anafanya jambo. Kwa sababu wewe una picha ya kuachika kwenye ndoa, ndio picha ulio nayo. Na Mungu anachofanya anakuacha utembee na hiyo picha. Kwa sababu kila wakati unakutana na watu walioachika. They will give you the same story. Umewahi kuona kwamba vibaka wanakuwa marafiki vibaka wote? Wanajuaje? Wanatafutana kwa sababu ni vibaka. Na leo unaweza kukuta watu marafiki wakubwa ni wale ambao ndoa zimevunjika, wanakuwa marafiki. Kwa nini? Wanaongea the same story. Kama una idadi ya marafiki ambao wamevunja ndoa na ndio marafiki zako, ndoa yako iko hatarini. Kwa sababu kuna sumu wanaiingiza taratibu. Kuna siku utasema moyo wangu umechoka kuishi, kuolewa. Tukikuangalia umeokoka, mtu anasema, sasa unavyoniona hapa nimechoka kuolewa. Mtu ameokoka. Wewe unafikiri kitu cha kawaida, kumbe huyu mtu ameanza kutafunwa siku nyingi. Halafu mnasema tumuombee, unamuombea kesha chukuliwa. Wewe umehamishwa. Sikiliza, hukuhama mwenyewe, umehamishwa. Ulikuwa upendi kuhama, lakini ukahamishwa. Ulikuwa upendi kuondoka, lakini ukahamishwa.
Amen.
Kuhamishwa ni kitendo ambacho unapenda upendi, hama.
Ndio.
Wakati fulani mwaka 70 walikuwa wanahamisha vijiji vya ujamaa. Watu walihamishwa kwa nguvu na serikali. Yalikuwa yanaenda maboza, yana magari yanabeba watu, ukikataa unapigwa.
Ndio.
Wanahamishwa kwenye huduma za jamii. Watu hawataki, wanataka wakae huko huko kwenye maisha ya tabu. Bwana akuhamishe kutoka kwenye mawazo mabaya Sikiliza, uhame.
kabisa.
Haleluya.
Amen.
Unalalamika nini? Unanungunika nini? Kwa sababu mimi najibu, Mungu akiokoa mtu ni baraka.
Amen.
Huo mtazamo uwe nao.
Amen.
Lakini leo huo mtazamo umeondoka kwa sababu kuna watu wana manunguniko na ndio unakaa nao.
Kwa sababu manunguniko ni kama spray. Spray ni ile namna unavyopiga perfume, unanielewa? Inatoa harufu. Ukikaa na mtu mwenye manunguniko atakuambukiza.
Kabisa.
Ulikuwa unapenda ibada, utaona na wewe ibada unaweza kuziona za kawaida. Cheki mtu unayekaa naye. Check out. You sitting behind with somebody who has a grumble everything. He grumble. Ananungunika watoto, chakula, ananungunika. Huyo mtu kikaa naye karibu anakuharibu.
Ah, haleluya. Hiyo umeinyosha mtumishi.
Halafu sasa wewe unafika mahali unasema, oh, Mungu yuko mbali.
Ah.
Mungu hayuko mbali. Umekaa na mtu mwenye manunguniko.
Ni kweli.
Na kama ni kazini, ondoka huyo mtu, utafukuzwa kazi. Huyo anakumbuka mwaka fulani tukiwa chuoni kulitokea sklamu moja. Wakati ule marehemu Deo alikuwa rais wa chuo. Sio kama ulikuwepo. Za kuvutana, wanataka tugombane na walimu na nini na nini. Mimi nikaongea na kwenye bweni langu, nilikuwa kiongozi wa bweni. Nikamwambia nyinyi sikiliza, you guys, you dorm leader, I'm a dorm leader. Listen to me. Nikamwambia you listen. Nikamwambia sisi mpango wetu na umoja wetu ni kwa viongozi wa chuo, sio viongozi wa wanafunzi. Ukijifanya kimbelembele ukijiunga huko chuo utakikumbuka tu. Kuna mmoja akanibeza, zikapita za chini chini, wakamnasa. Si walifukuzwa pale chuoni na wakaambia hamtarudi. Manunguniko pia yanafanya ufukuzwe nyumbani kwako. Unanielewa?
Amen.
Unaweza ukafukuzwa kwa maana ya kwamba ile nafasi ulio nayo kama baba au mama inaondolewa, unakuwepo pale kama kapi. Ushirikishi chochote, mna manunguniko, huambiwi chochote. Unashangaa tu mambo yamefanyika. Nini? Ambia sasa wewe tungekwambia naona maneno mengi. Sisi tuliona tufanye hivi. Ndio kunidharau hivi. Ndio ninadharau. Ambia utadharauliwa sana.
Nani ya kazi?
Unanielewa? Ni rahisi tu. Unahama, unaondolewa. Nafasi yako kama mama ikiwepo kama mama, kuna baraka yake.
Amen.
Amen.
Mama ni mshauri kwa watoto wampende baba yao.
Amen.
Amina.
Amina.
Unanielewa? Sasa kwingine anafanyika kuwa muasi.
Amen.
Anawaambia nyinyi watoto, baba yenu mnamuona hana lolote. Sikiliza, unachofanya wewe ni hasara kwa maisha yako. Anasema baba yenu mnayemuona, hey, baba suruali. Hivi mnavyoniona ni mimi tu hapa. Ni mimi, mnakula ni mimi tu. Mnavaa ni mimi, huko nakwenda. Sasa hiyo ni nini hiyo?
Top. Top wa nyumba.
Wakati mimi baba nikienda natoa hela kwa mama. Mama awape watoto. Yeye anageuka. Anakuwa msaliti. Yaani unaniona hata jana nilikununulia ile shati. Ni mimi tu. Baba yenu ana nini? Sasa unanielewa?
Amina.
Alafu baba anakuja anakuwa na manunguniko moyoni. Wababa wengi wamepoteza maisha kwa sababu hawana mahali pa kusema. Wamebanwa na manunguniko. No. Wewe unashangaa mama anampaka mabegi matatu ya nguo, baba hata shati tano hana. Na haoni aibu. Huyo mama kama uko hapa, shame on you. Kwa Kiswahili ina maana yake nini? Aibu yako, sio? I say shame on you kwa sababu ni lazima umjali mwenzako. Wewe umenunua juzi, umenunua juzi, ukarudia juzi, yeye hata. Mwambie baba hapana. Wa baba nisikilize. Jisevie vipesa kidogo. Hakikisha hata kwa mwezi unanunua hata shati mbili za kwako. Usipofanya hivyo utakwenda na maji. Mimi nakwambia hiyo ni akili na jisevie tu, baadaye unachukua vishati vyako unaweka. Unanielewa? Na unapendeza.
Sipofanya hivyo
Utakwenda na maisha huku yanaendelea. Watakuimbia tu. Watakuimbia bye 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 bye. Maisha yana,
naenda.
unanielewa?
Mimi na save kidogo, sio kwa ubaya. Nina ka akaunti kangu ambako hata mama anajua, sio kwamba mwenyewe yani sio kwa ubaya, unanielewa? Sio kwa ubaya.
Amina.
Kuna mahali nimependa kakoti,